Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokuletea. Naam, sisi kama wanavumbua TV kazi yetu ni kukupa habari, kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha pia, na ikiwezekana pia kukupa kitu ambacho ukizanii ambacho ni kama utabiri unaotokea katika soka letu la Tanzania na East Africa kwa ujumla. Na kama unavyojua sisi kama wanavumbua TV tushatabiri mengi sana, ambao pia wapenzi watazamaji wetu wengi waliwahi kucomment kwa kukashifu na kufanya nini, lakini kwa kuwa tunaijua kazi yetu tuliamini kabisa kwamba tunalolizungumza ni sahihi. Ukiangalia katika mambo hayo ni utabiri uliowahi kutimia ambao tu wanavumbua TV tumewahi kuutabiri ni kama ule wa mzee wetu tajiri namba moja Tanzania nzima, tunazungumzia Rostam Azizi kutia mguu wake katika klabu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, na kweli ilionekana kama tetesi, wengi wali comment kwa kukashifu na kufanya nini, lakini baadaye ye mwenyewe ameweza kudhibitisha rasmi kwamba anafikiria jinsi gani ya kuteua moja ya kampuni yake ili kutangaza biashara na Yanga. Kwa kweli hilo linatufariji kuonekana kabisa ni kwamba ni waandishi makini ambao tunaijua kazi yetu na tunajua nini tunachofanya. Naam, utabiri ni mwingine ni wa Mayben Kalengo, kama unavyokumbuka mchezaji wa Zesco United kuelekea katika timu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Zilionekana kama ni tetesi na habari ambazo si za kweli na ni za kizushi, lakini muda ulipowadia ni kwamba wengi wenyewe tumeshuhudia kwamba Young Africans Sports Club imeweza kumchukua Mayben Kalengo kutoka Zesco United ya Zambia. Naam, kwa utabiri ambao baada ya kukusanya maoni mbalimbali ya mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania na nje ya mipaka yetu, kwani Vumbua TV kwa sasa inaonekana inatazamwa sana katika nchi za Ulaya, Uingereza, Marekani, Uswizi pia na Spain. Ukitaka kudhibitisha hilo, angalia katika comment za mashabiki wetu, wengi ni wale wanaoangalia soka nje ya nchi yetu. Naam, baada ya kuwauliza na kukusanya maoni yao mengi, utabiri uliopo ni kwamba wengi wameitabiria klabu ya Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam kwamba msimu huu wa 2019 2020 ndio watakaoibuka kinara, yani mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama unavyokumbuka ni kwamba wameukosa ubingwa huo toka walipochukua msimu wa 2016 2017, kwani msimu wa 2017 2018 ndipo wana Msimbazi wakawa mabingwa. Pia msimu wa 2018 2019 wana Msimbazi wakaibuka mabingwa. Lakini kwa msimu huu, wapenzi watazamaji wetu wengi, katika kula nyingi zilizopigwa, kula za maoni na utabiri mbalimbali uliofanyika kama kwa Pweza na sehemu nyingi, wametabiri kwamba Young Africans Sports Club wanaibuka mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na pia wamesema wanaweza kafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tulipouliza sababu za kwa nini wamefanya hivyo, ni kwamba wengi walisema Yanga kwanza ina kocha mzuri Mwinyi Zahera ambaye pia anafundisha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia imesajili wachezaji ambao ni wa kimataifa zaidi, japo Yanga ilisajili wachezaji kama wa kuitumikia timu hiyo katika ligi kuu Tanzania bara, lakini wanasema benchi la ufundi la Yanga liliona mbali, kwani ilisajili wachezaji wa kimataifa na ikapata bahati ya kushiriki kombe la CAF Champions League, yani kombe la kubwa barani Afrika la kwa ngazi ya vilabu. Baada ya kuzungumza.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.